Kwa kuchagua chaneli yetu ya Mwamogusii TV ili uwe wa kwanza kutazama vipindi vyetu pindi tunapokuja hewani. Subscribe, like and comment na usikose kuguza alama ya kengele.
Karibu Mwamogusii TV. Engoro y'Omogusii.
Hello Dominic.
Hello.
Ulisema alitoka Nairobi lini?
Alitoka mwaka jana 2001 mwezi wa 7 tarehe 19.
Majina yote yake yanaitwa
Junior Kwamboka Ouko.
Junior Kwamboka.
Junior Kwamboka Ouko.
Junior, okay. Sasa ni nini ambacho kimetendeka up to now, kwa sababu unasema yako deportation, mara ni mgonjwa, kuna pressure, what's happening?
Sasa alikuwa ameenda mahali kazi anafanya mwezi mmoja anarudishwa kwa ofisi.
Yes.
Hivyo hivyo, hiyo ndio kazi alikuwa amepata pale, sababu ile kazi yenye aliambiliwa ya kukaa kwa hostel kwenda kazi wanarudi kwa hostel hivyo haikupatikana, Haikuwa.
Haikuwa. Yes.
So akaona wacha afanya, sababu ashafika huko, wacha afanya angalau atafute riziki.
Okay.
Kuendelea kidogo, hiyo nyumba yenye alienda sasa, yenye ilikuja kumpeleka deportation, alienda afanye mwezi mmoja, kufanya wiki mbili, mwenyewe akamwambia wacha tuende kwa ofisi unisaidie unifanyie miaka 2.
So ni kama yaani aliona wameelewana.
Aliona wameelewana. Nami mke wangu akaniuliza, nikamwambia naona kama sio mtu mbaya, hata ile masaa unafanya kazi na naona unakuanga kwa wifi sometimes mchana nini.
Yes.
Sio mtu mbaya. Nenda umfanyie kazi.
Yes.
Akaenda akasaini, wakarudi, amefanya mwezi mmoja imeisha, amemlipa. Akamwambia sasa watu kwa ofisi yenu wanalipa shilingi 800, sio 1000. Hii pesa nakulipa ni nyingi. Akamwambia nitarudisha ikuwe 800. So hii mwezi umeanza kufanya, nitakulipa hiari 800 sio 1000.
Yes.
Akamwambia hatukusikizana hivyo, tukiwa kwa ofisi nilisaini na hiyo pesa ndio imekuja umenilipa, ukanilipa nikienda na umenilipa ni mwezi nimefanya tena. Sioni hata ya kutoa pesa kutoka 1000 tena urudishe 800.
So ni kama wakati ameona amesign alimugeuka.
Alimugeuka.
Yes.
So from there ndio mke wangu naye akasema sitaendelea kufanya na kazi sasa, kile kiku nirudishe kwa ofisi.
Yes, mahali ulinitoa.
Mahali ulinitoa.
Yes.
Akamchukua akamrudisha kwa ofisi. Kufika kwa ofisi ni kama wale maagents wa ofisi hawakuelewana na ule mwajiri wake. Sababu walimwambia sasa wewe enda na yeye, ulimchukua akasaini. Wewe enda na yeye wewe ndio utajua vile utafanya na yeye.
Yes.
Si akamwambia ingia kwa gari tuende. Akaingia kwa gari ndio wakaenda. Wakienda hata hiyo gari ilikuwa na wifi, alikuwa ananiandikia ninapelekwa sijui napelekwa wapi.
Yes.
Mwisho akaniambia mahali nimeweka ni kwa police station, ingawa haikuwa police station, ilikuwa mahali kunaitwa Sakani Deportation Center.
Yes.
Sasa kutoka pale tumejaribu vile tunaweza kumuondoa pale arudi nyumbani ama aweze kutoka pale. Tumejaribu, tumeenda pande mingi.
Sasa hivi akiwa Sakan, hali yake ikoje? Ni mgonjwa? Kuna shida gani ambazo anapitia huko kwenye Sakani hiyo deportation?
Pale Sakani deportation, ile shida kwanza ako nayo, alikuwa anatumia dawa za pressure.
Yes. Kutoka huko alikuwa mgonjwa wa pressure.
Alikuwa mgonjwa wa pressure, hata alikuwa anaenda hiyo hospitali hapa hii njia ya kuingia Kiambu.
Yes.
Inaitwa St. Mary's hiyo. So alikuwa na medication, anatumia madawa, lakini akiwa na dawa hana shida. Lakini sasa vile imeenda dawa ikaisha.
Yes.
Ako pale deportation kuambia hakuna mtu wa kumsaidia na dawa, kuwapea pesa waenda kumnunulia wakakataa.
Yes.
Wakamwambia mpaka ukuwe na prescription. Sasa na hii prescription ni ngumu kuipata. Sababu yenye alikuwa ameandikiwa, akipewa dawa pale mara ya kwanza inapaki hapo hapo, utoke nao kwa hospitali. So kutoka hapo hakuwahi kupata dawa.
Yes.
Sasa mimi nimejaribu kuzunguka, nikaenda kwa ofisi yake yenye ilimchukua pale hii hapa Nairobi, inajiita Tasmini Agency. Kwenda kwa Tasmini wakaniongelesha vizuri, wakaniambia watafuatilia, lakini hakuna kitu wanafanya.
Unazunguka ukitaka msaada arudi nyumbani.
Yes.
Yes.
Lakini hakuna msaada nilipata kwa hilo ofisi. Ninaenda pale wananidanganya, wananiambia tunashughulika, wewe enda usubiri kidogo, tutakupea ripoti ama tutakupigia simu.
Hiyo ni ile ofisi ambayo ilimchukua.
Hiyo ni ile ofisi yenye ilimchukua kutoka hapa. Sasa kuwapigia simu kama niko mbali hawachukui simu.
Yes.
Natumia hata watu wengine, kuna marafiki hapa, hata relatives wako Nairobi, na wapea namba hii, hebu jaribu kuwapigia, wanapiga wanachukua, wanawaambia tunamshughulikia, lakini hakuna usaidizi wowote umetoka pale.
Yes.
Sasa nikakuta nikaenda kwa ofisi za Reba,
Yes.
hizi ziko Kasarani zinaitwa NEA. Nafikiria ndio tunaishi urefu za hawa wanafanya kazi ya kupeleka watu nje. Nikaenda pale wakaniambia niandike barua. Hata barua iko hapa na nitakutumia, sababu nilipoandika walinitolea kopi wakanipatia, wakaniambia wanafuatilia.
Yes.
Ilikuwa tarehe 13 Januari nilipoandika hiyo barua. So nikatoa complaint yangu waweze kunisaidia, nao hadi wa leo hawajanipa feedback yoyote.
Okay.
Nikakuja nikaenda migration office. Migration ile message walinipea, waliniambia rudi kwa agency yenye ilimchukua, hiyo ndio itakusaidia umrudishe. Hata last week Tuesday, this week on Tuesday nilikuwa Reba hii iko NSSF building.
Yes.
Mwenye alikuwa kwa hiyo ofisi tuliongea, ni mtu mzuri, akatupatia hata some other more contacts mpaka Sareba ya yenye iko Saudi Arabia. Tukasikia tutapata msaada, lakini hadi saa hii bado sijaona lolote. Lakini hata wale wa kureba ya huko Saudi Arabia hawaongei kitu, na wajaribu kuandikia WhatsApp hawajibu. So mambo yanaendelea yakienda yanakuwa magumu, mgonjwa pale mahali yako dawa hana, hadi kumefika siku ya leo. Jana tuliongea vizuri na yeye, tuna communicate, tumwambia na bado naendelea kushughulika, hata kama sijapata usaidizi nafikiria nitakusaidia, tutaona vile utasaidika. Kufikia leo asubuhi nimeandika, hakuna mtu amejibu. Kangoja ajibu, nikakuja kupata message ikikuja, amekuwa mgonjwa akaanguka, na tunangoja, tumeinform the authority, wanampeleka hospitali, lakini tunawasubiri waje.
So leo alikuwa mgonjwa akaanguka, alizidiwa eh?
Alizidiwa.
Hiyo pressure.
Hiyo pressure ni kama walimpima hapo hapo, kuna mashini wakampima, wakasema pressure imeenda 1 iko juu.
Pressure iko juu. Ehe.
Ndio walituma ambulance by saa 8. Hii alikuwa anaanguka ilikuwa saa 4, by saa 8 ndio ambulance ilikuja ikampeleka hospitali. Hadi sasa hivi tunaongea sasa kwa offline, na niliambiwa hawezi shika simu uweze kucommunicate, hakuna njia yenye anaweza communicate sababu amekuwa weak.
Okay. Hivyo inamaanisha kwamba siku kwa siku afya yake inaendelea kudhoofika eh?
Yes, afya yake inaendelea kudhoofika, inaendelea kusorota kila siku vile kunakuja.
Mko na watoto?
Tuko na watoto, kijana mkubwa ako Meru University mwaka wa pili, na kuna mwingine ako Riambase form 4.
Yes.
Yes.
Okay. Na ulisema sikukupata hapo kwa agent. Agent mlimalizanaje naye?
Hii agency yenye ilimpeleka pale, nimejaribu kuongea nayo, wananiongelesha tu vizuri, lakini walifika mahali sasa hata simu hawachukui, ukienda kwa ofisi huwapati.
Ehe.
Unapata tu wale wafanyikazi wanakuambia ngojea, secretary ameenda tu kushughulika vitu kwa ofisi za reba nini, anakuja.
Yes.
Secretary akikuja anakuambia ule mwenye anatusaidia ni ule mkubwa peke yake, sisi hatuna uwezo ya kufanya kitu yoyote.
Yes.
Huyu mkubwa hakuji kwa ofisi hata siku moja, hakuna siku amekuwa kwa ofisi, ingawa kuna wakati alikuwa mgonjwa akalazwa hospitali kama wiki moja akatoka. Wakati huyo alikuwa anawekwa deportation ikianza kuenda kwa tarehe 16 ya December, huyu alikuwa hospitali.
Alikuwa amelazwa wiki moja lakini alitoka. Na tuliongea hata akiwa kwa hospitali, nikimpea hiyo information yeye alikuwa hospitalini.
Okay.
Akaniambia akikuja atashughulikia, lakini tangu akuje hata simu zangu alikataa kuchukua.
Okay.
Message moja tu nilipata kwa immigration January katikati hivi nikamtumia, wakati nilituma mtu in immigration naye akaenda kunifuatilia kidogo, sababu sometimes kazi nayo ni ngumu, utoke kazi uache kila siku, leo naomba nafasi, kesho nafasi. So nikatuma rafiki yangu akaniendea.
Okay.
Ile information alinitumia kwa simu nikamforwardia. Sababu immigration ilisema wao hawana jukumu ya kurejesha mtu mwenye ako pale, lakini enda kwa agency nilimchukua.
Okay.
Nikamtumia, ndiye akaniambia hii kesi yenu naendelea kufuatilia, mtu wenu mtampata soon back.
Sasa agent unajua mahali ofisi yake iko?
Wako pale town Nairobi, next na Odeon Cinema.
Sasa kwa sababu hii kesi ni kesi ambayo inahitaji emergency, mkeo ni mgonjwa na anahitaji arudi nyumbani, hakuna kazi ambayo anafanya huko. Umeripoti polisi?
Kwa polisi hapana.
Yes.
Kwa polisi hapana, sababu kwa wale wote nimeongea nao, hata wakati nilienda embassy kuna wenye niliongea nao pia wamejaribu kunisaidia. Sijaona mtu yeyote akinipa mawaidha ya kuripoti kwa ofisi. Hata vile nilienda kwa Reba, kwa NEA, wakanipa mambo ya kuripoti. Simu.
Hawachukui simu.
Hawachukui simu.
Okay.
Sasa ndio tukawaambia na hii pia iweze kuongelesha, waweze kuchukua simu ama waweze kuongea na hawa ndio hao waweze kumsaidia. Hatuoni mafanikio yoyote. Yes.
I think tuko na serikali na hao watu wamepatiwa leseni. Na serikali ndio imewapatia leseni, inatakikana wachukuliwe hatua. Ndio wao watu wasukumwe ili mkeo apate kukuja, kwa sababu sasa kama umeenda kila mahali hawataki kushughulikia, inatakikana hii ni kitu ambacho inatakikana iripotiwe kwa serikali, ikuwe police case.
Ripoti na ripoti, ingawa mnyonge hana haki.
Ya.
Mnyonge hana haki sababu mambo mingi inafanyika, lakini kama hauna huku ni kama bure.
Ni kama bure.
Yes.
Namba yako ya simu ni gani? Na naweka hii kitu hewani.
Yes.
Tuone kama tutapata yeyote ambaye yuko Saudia na labda ako na connection anaweza tusaidia, labda anaweza kupigia simu akupe mawaidha kwamba ni nini ambacho unatakikana kufanya.
Okay.
Namba yako ya simu ni gani?
0726
0726
94
94
14 15.
14
15.
6, 15.
Yes, 14 15.
Sawa sawa. Sasa nitaweka kesi yake hewani, lakini si yeyote ambaye atakupigia ambaye ni genuine.
Yes.
Kwa hivyo watu wasitumie kitu alafu waanze kukuragai.
Ni kweli.
Sawa sawa. Uwe makini unapopigiwa simu, kwa sababu mtu asikwambie wewe tuma pesa, fanya nini na nini nikusaidie, na ukute kwamba unataka usaidizi na wengine wanataka wadandie.
Yes. Ni kweli.
So ukipigiwa simu kuwa makini sana kwamba simu imetoka wapi.
Okay.
Tutasaidiana tuone kama jibu litapatikana.
Yes.
Na wale ambao wako Saudia labda wanaweza wakakusaidia kukupa mwelekeo kwamba ni nini ambacho utakikana kufanya. Uko na simu ya WhatsApp?
Niko kwa WhatsApp.
Sawa. Nadhani kwamba wenzetu wale ambao wako pale Wakisii wenzetu wanaweza wakakusaidia.
Yes. Kweli.
Ulisema nyumbani ni wapi?
South Mugirango, Nyamarambe.
South Mugirango Nyamarambe.
Yes.
Nadhani kwamba kuna watu wetu, wacha tuweke kitu hewani na yeyote ambaye atakaisikia Apate kukupa mwelekeo ni nini ambacho kinatakikana kufanyika, kwa sababu zote tuko hapa Kenya. Ningekuwa Saudia labda ningekuambia kwamba najua nani nani, tupitie hapa ili mkeo apate kutoka, lakini kwa sasa niko hapa. Ile kitu ambacho nitafanya peke yake ni kusukuma hii kitu iende hewani, then from there tuone kama utapata msaada. Na nadhani kwamba embassy kuna uwezo wa kumwezesha akuje, sijui kwa nini tena wanakurefer kwa agent, lakini wacha tuone vile mambo yanavyokwenda. Asante kwa kuzungumza na Mwamogusii TV, Enkoro y'Omogusii.
Asante sana, nitashukuru kwa kunisaidia na kunipa mwelekeo mahali nitaelekea.
Sawa sawa.
Asante.
Basi mpenzi mtazamaji, huyo ndugu yetu ambaye analia, ambaye mke alienda Saudia na kuna matatizo jungu nzima, amejaribu huku na kule hapati, na amemalizia kusema kwamba mnyonge hana haki. Kwa hivyo naambia wale ambao ni wenzetu wa Kisii, kama mko pale Saudia na mnajua njia yoyote ambayo mzee anaweza akasaidika, tafadhali mpate kumsaidia. Namba yake ya simu iko hapo, tafadhali mutext hapo WhatsApp na mupe mwelekeo ili mkeo apate kuja hapa nyumbani. Ukiangalia picha za bibie unaona kwamba afya yake imesorota sana na inamaanisha kwamba ana stress sana na ako na ugonjwa wa pressure. Kwa hivyo kama we uko pale na unajua kwamba kuna njia ambayo unaweza ukapita ukamsaidia mwenzetu, tafadhali naomba kwamba pata kumsaidia, kwa sababu hii dunia ni kusaidiana. Oyore noyo mwabo omobwata koboko ochanka, oyo otari noyo mwabo obwata moramu obo.